Kwa kazi ya filimbi ni kudraw attention. Unapopiga ile filimbi ni kudraw attention. Sasa unapomwizi anapokuja, unapoamua kumpigia ile filimbi ya mwizi. Sasa hii kwa upande wa maji ni kwa ajili ya ku draw attention ili watu waweze kujua huko sehemu fulani, waweze kuja kukupa msaada. Tumeelewana jamani? Naomba turudie tena kwenye namna ya kuvaa. Maana hapo ndio kwenye msingi. Maana watu wengine ukiwaambia wanakuambia ukivaa life jacket linakuua. Jamani, life jacket hili litakuletea shida utakapolivaa wakati umetumbukia ndani ya maji, kwa sababu namna life jacket hili linavyofanya kazi na mwili wako unavyofanya kazi ni vitu vinavyopishana. Mwili wako una uzito, kwa hiyo utakuwa unataka kwenda chini, wakati life jacket hili kazi yake ni linaenda juu. Kwa hiyo ukishazama, uvaaji wake unakuwa kidogo ni wa shida, kwa sababu mtakuwa mnapishana. Wewe unakwenda chini, life jacket inakwenda juu. Na ndio maana tumesema kwenye sheria ya vyombo vidogo unatakiwa uvae hili kabla chombo hakijaondoka, na ni wajibu wa nahodha wa chombo kuhakikisha wafanyakazi wake wote wamevaa sahihi kabla chombo chake hakijaondoka. Kwa wale wavuvi mnaofanya uvuvi wa kuzamia, ukitoka hapa mpaka kwenda kwenye eneo la uvuvi unavaa. Ukishafika kwenye eneo la uvuvi unavua kwa ajili ya kuweza kukuwezesha kufanya kazi yako ya kuzamia, kwa sababu huwezi kuzamia ukiwa umevaa hivi. Kwa ukishamaliza zile kazi za kuzamia, umemaliza, mnataka kurudi, basi unavaa tena, kwa sababu inawezekana njiani hapo mkapata ajali. Sasa kwanza utakuwa umeshapata uchovu wa ile kazi uliyokuwa unafanya, umepata ajali. Sasa kuweza kuogelea kutoka kwenye eneo ambalo mmezamia mpaka huku inaweza kawa ni mbali sana na nguvu huna, lakini ukiwa umevaa life jacket itakusaidia. Kwa lazima tuone umuhimu wa kutumia life jacket. Umuhimu wa uhai wako lazima uanze na we mwenyewe. Sisi wengine ni wasaidizi. Ni sawasawa na afya yako. Mtu wa kuijali afya yako ni we mwenyewe. Usisubiri mtu wa nje aanze kuona umuhimu wa afya yako. Uhai wako lazima we mwenyewe binafsi uanze kuona umuhimu wa afya yako, na nyinyi mnaofanya kazi. Sisi wengine tukishawaambia hivi tunabaki nchi kavu. Mnaoingia majini ni nyinyi, mtakaopata matatizo ni nyinyi. Kwa hiyo lazima nyinyi muwe watu wa kwanza katika kuhakikisha usalama wenu.
Nina swali moja kwa TASAC, ndio watu wanaoweza kutusimamia sisi kuhusu habari ya usalama wetu baharini. Changamoto yetu tulionayo, hali ya hewa leo Mungu ametupenda sana, mnaiona bandari yetu sisi hapa ni ngumu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.